Ninajua kuna mtu ambaye umekata tamaa leo hii, unahisi kwamba agano lako na Mungu ambalo mliweka basi limeisha, kwamba Mungu alipokuwa amekwambia kwamba atakufanya wewe labda kuwa taifa kubwa, teule na kukubariki kama ahadi zake zinavyosema, kwamba hizo ahadi zake Mungu zimeisha, kwa sababu kila ukiangalia majira, ukiangalia wakati, unaona kama wakati umekupita. Lakini leo nimekuja kukumbusha kitu kwamba ahadi yako na Mungu iko pale pale, agano lako na Mungu liko pale pale. Unachotakiwa kufanya, usitakiwe kukata tamaa. Unachotakiwa kufanya, hautakiwi kuangalia hali ya maisha ambayo unapitia sasa. Unachotakiwa kufanya ni kuangalia yule anayetoa ahadi. Je, ni Mungu mfu au ni Mungu ambaye yuko hai? Kama ni Mungu yuko hai, basi ni Mungu ambaye hawezi kuenda kinyume na maneno yake. Ni Mungu ambaye hawezi kuenda kinyume na kile ambacho amekisema au amekitamka. Biblia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 17, Mungu alikuwa anazungumza na Abraham. Alimwambia Abraham kusoma kwenye kitabu cha hiyo Mwanzo 17 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uendaye mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana. No. Mungu alimwambia Abraham kwamba atafanya agano na yeye na atamzidisha sana, atamuongeza sana. Lakini ukiangalia nyuma kidogo, Mwanzo 12 mstari wa pili, Mungu pia anamwambia hivyo hivyo Abraham, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, teule na kukubariki. Lakini tunaona siku zinazidi kwenda, ile ahadi ya Mungu inachelewa, ile ahadi ya Mungu inamjaribu. Biblia inasema kwamba na ahadi ya Bwana ilipokaribia ilimjaribu, ukisoma kwenye Zaburi ya 105 mstari wa 19. Kwa hiyo Abraham, ahadi ya Mungu ambayo alikuwa ameweka kwake, agano la Mungu ambalo alikuwa ameweka kwake na yeye, likawa halitimii, likawa halisogei, halionekaniki. Abraham akazidi kumsogelea Mungu kwa ukamilifu na utakatifu, lakini pia akazidi kumuuliza Mungu. Biblia inasema ukisoma kwenye Mwanzo 17 mstari wa 17 inasema ndipo Abraham akaanguka kifudifudi akacheka moyoni mwake. Je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahim sasa akamwambia Mungu rao kwamba Ishmael angesimama mbele yako. Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kwa kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake badala yake. Unaelewa? Hapa tunamuona Ibrahim kwamba Mungu aliweka agano na Ibrahim kabisa kwamba atamfanya yeye kuwa taifa kubwa, teule na nini. Lakini siku zinazidi kwenda, Ibrahim anakuja kumwambia Mungu kwamba Mungu, pengine ahadi hii ulitoa nikiwa niko kijana. Sasa hivi tumefikia umri wa miaka 100, mimi Sara mke wangu ana miaka 90, mimi nina miaka 100. Hicho kitu kinawezaje kutokea? Ibrahim anampa Mungu njia mbadala kwamba kwa nini asije huyu Ishmael ambaye ni mtoto wa kijakazi wangu? Basi nikakuona Mungu ukiwa umembariki, nikakuona Mungu ukiwa umemsaidia, nikakuona Mungu ukiwa zile ahadi zote ulizosema, kwa nini usizilete kwa Ishmael? Mungu anamwambia Ibrahim kwamba hapana, mimi agano langu nitalifanya imara kati yangu mimi na wewe. Huyo huyo Sara unayemuona mzee atazaa mtoto. Huyo huyo Sara ambaye unaona kabisa kwamba siku zake zimekoma atazaa mtoto. Huyo huyo Sara ambaye unamuona ni kikonga ambaye pengine anashikilia fimbo, atabebaje mimba? Atabeba mimba, kwa sababu mimi ni Mungu aliye hai, mimi ni Mungu mwaminifu. Kwa hiyo kwa kusoma hivi hapa kuna kitu gani ambacho tunajifunza? Kuna watu ambao Mungu amewaahidia vitu mbalimbali, lakini ukigeuka nyuma, ukiangalia mbele, ukiangalia kushoto, hauoni kuongezeka. Hauoni namna ambayo Mungu amekufanyia nafasi. Hauoni namna ambayo Mungu amekutengeneza. Hauioni. Unajaribu kutafuta kila mbadala. Basi unamwambia Mungu, kama hili limeshindikana, uliniambia Mungu utanipa huduma, uliniambia Mungu utanifanya nisome shule, uliniambia baba pengine Mungu utakuwa na mtoto, mbona miaka imeenda, mbona siku zimeenda Mungu, mbona hakuna kinachoendelea? Unasema hivyo. Unamwambia Mungu kila kitu, lakini nataka nikukumbushe kitu. Ahadi ya Mungu kati yako wewe na yeye iko pale pale. Mungu alichosema atakifanya kwako atakifanya. Mungu alichosema atakitenda atakitenda, na atakitenda kama vile alivyosema. Kama anavyomwambia Ibrahim kusoma kwenye Mwanzo 17 mstari wa 19, inasema Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwanao wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Yaani Ibrahim pamoja na kwamba anampa Mungu suggestion kwamba Mungu, kwa nini usingefanya hivi? Kwa nini usingefanya vile? Kwa nini usinge... Mungu bado anamwambia kwamba agano langu kati yangu mimi na wewe liko pale pale. Mimi sishurutishi na majira, sishurutishi na nyakati, sishurutishi na vipindi. Mimi ni Mungu ambaye ninafanya kwa vipindi vyote. Kuna mtu ambaye leo agano lako na Mungu unaliona linachelewa.
Ahadi yako na Mungu unaiona inachelewa. Kila ukipiga mahesabu, kila ukisogea mbele za Mungu, unaona Mungu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Unaona Mungu ni kitu gani ambacho kinafanyika hapa. Mungu, kwa nini imekuwa hivi? Mungu, kwa nini imekuwa vile? Kwa nini imekuwa hivi? Unaona kama Mungu, basi kama unaona hivi ni ngumu, kwa nini usinipe hivi? Kuna mwingine unakuta unamwomba Mungu, labda Mungu ninaomba ajira, Mungu hajakupa ajira. Unaenda unampa Mungu option. Mungu, kama hujanipa ajira basi nipe biashara. Lakini Mungu anakuambia ahadi yangu kati yangu mimi na wewe ni pale pale. Nimesema nitakupeleka TRA, nitakupeleka TRA. Nimesema nitakupeleka labda bank, nitakupeleka bank. Kwa ahadi yangu kati yangu mimi na wewe iko pale pale. Haiumbishwi na muda, haiumbishwi na majira, haiumbishwi na nyakati. Kuna wimbo wa Angel Benard naupenda sana, anasema hupimwi kwa miaka, hupimwi kwa siku. Yaani unatafsiri majira. Mungu hapimwi kwa siku, hapimwi kwa miaka. Ibrahim alimwangalia Mungu kwa miaka kwamba Mungu, Sara na miaka 90. Miaka 90 mtu anawezaje kuzaa? Kwa sababu tukiangalia kibiolojia huyo mtu ni mtu mzee, hata katika siku zake amekoma. Lakini Mungu anamwambia Ibrahim kwamba huyo huyo kikongwe nitaweka agano langu imara pamoja na wewe na mke wako na mtazaa mtoto. Na huyo mtoto mtakayemzaa sio kwamba atakuwa mtoto, lakini atakuwa mtoto ambaye atafanyika faraja, atafanyika furaha, atafanyika tumaini kwenye maisha ya watu wengi sana. Sinaelewa. Na mstari wa 20 nasema na habari ya Ishmael. Sasa Ibrahim alikuwa anampa mbadala wa Ishmael kwamba Mungu anamwambia sasa Ibrahim kwamba kwa habari ya Ishmael pia naye nitambariki. Kwa hiyo wewe unamwambia Mungu labda Mungu kama umeshindikana kwenye kazi, kwa nini labda usinipe labda ndoa? Mungu anakuambia kwa habari ya ndoa pia atakubariki, lakini kwenye kazi agano lake liko pale pale. Pengine kwenye swala la kwamba watakuongeza liko pale pale. Hilo unalomwambia ni sawa, lakini anakuambia hili ambalo amehakikisha kwamba atalifanya kati yako wewe na yeye, atalifanya. Naomba tu kila mtu ukumbuke kitu kwamba Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu sio mwanadamu hata ajute. Mungu akisema atafanya kitu anafanya, akisema nitatenda anatenda, kwa sababu Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa kama amekusudia kufanya jambo, amedhamiria kufanya jambo kwa mtu wake, huwa anafanya kulingana na vile anavyotaka kufanya. Kwa usimkatie Mungu tamaa, wala usiruhusu hicho kitu ambacho unakisubiri kwa muda mrefu kikakufanya ukate tamaa, kwa sababu kama Mungu ameahidi atatenda. Wewe unayemsubiri Bwana, endelea kumngoja Bwana, mngoje Bwana kwa saburi, endelea kumsubiria Bwana ukiwa na moyo mzuri ambao haujakunjamana kwamba Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini mimi Bwana? Kwa nini sio wale? Kwa nini Mungu? Endelea kumngoja Bwana. Mungu amefanya agano na wewe, hajafanya agano na wale. Ni wewe ambaye Mungu amekukusudia. Ni wewe Mungu ambaye anataka kukutendea. Ni wewe Mungu ambaye anataka kukufanyia. Kwa usijifananishe na mtu mwingine. Usitaki kuishi maisha kama ya yule mtu mwingine. Usitaki kuishi maisha kama ya vijana wengine. Ishi maisha ambayo Mungu amekukusudia wewe kuishi. Na naomba tu nikwambie kitu, usikate tamaa. Endelea kumngoja Bwana, endelea kumpenda Bwana. Na ukitaka kuelewa habari hii nzuri zaidi, soma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 17 yote, utaelewa jinsi Mungu ambavyo alitenda na alizungumza na Ibrahim, na mwisho wa siku akaja kuthibitisha kwamba kile nilichoahidi kitafanyika na kitatendeka. Jina langu naitwa Tabitha, ninawapenda sana. Mungu awabariki na kuwatunza. Amin.